Rais, nami nianze kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa kukubali kwako kuja kuzindua mfumo huu wa mMAMA ambao ni mfumo wa usafirishaji wa dharura kwa ajili ya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Mheshimiwa Rais, utendaji wako, kazi yako katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora za afya inaonekana. Novemba 2017 ulibuni wewe mwenyewe, ulibuni na kuanzisha kampeni ya kitaifa ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Lengo la kampeni ile, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Mheshimiwa Rais, kazi yako imeleta matunda. Leo napenda kutoa taarifa, wakati unazindua kampeni ile, wakina mama wajawazito ambao walikuwa wanahudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wao walikuwa 51%. Mheshimiwa Rais, kazi yako imelipa. Uliwasainisha wakuu wa mikoa mikataba kwa mkono wako. Leo wakina mama wanahudhuria kliniki angalau mara 4 katika kipindi cha ujauzito wao kimepanda hadi 93%. Mheshimiwa Rais, mchango wako katika kuokoa maisha ya mama na mtoto kwa Watanzania unaonekana. Wakati unazindua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, wanawake waliokuwa wanajifungulia katika zahanati, vituo vya afya, hospitali zetu walikuwa 63%. Leo Mheshimiwa Rais, wanawake wajawazito wanaojifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya ni 81%. Na lengo la WHO linasema angalau 80% ya wanawake wajawazito wajifungue katika vituo vya kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, ndio maana wote tunatambua na kuheshimu mchango wako mkubwa katika kuboresha huduma za afya. Naibu Waziri TAMISEMI ameeleza fedha ambazo umeziwekeza kwenye majengo na miundombinu. Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia sekta ya afya chini ya awamu ya 6 hatutahesabu tu majengo na zahanati na vituo vya afya tulivyojenga. Tutahesabu je, kina mama wajawazito wa Tanzania na watoto wa Tanzania wanapata huduma bora za afya au wanapata bora huduma. Mheshimiwa Rais, hatutahesabu majengo tu, tunajielekeza kwenye ubora wa huduma za afya. Na katika hili Mheshimiwa Rais, tumesema kina mama zaidi ya 90% wanahudhuria kliniki angalau mara 4. Sasa kama wanahudhuria kliniki angalau mara 4 wakati wa ujauzito, kwa nini tuna vifo vitokanavyo na uzazi? Kwa nini tuna vifo vya watoto wachanga? Kwa nini tuna watoto wachanga 8,000 kila mwaka wanazaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Mheshimiwa Rais, ndio maana tunasema kipaumbele cha sekta ya afya katika awamu ya 6 ni ubora wa huduma na sio bora huduma. Mheshimiwa Rais, katika hili kama ilivyoelezwa, tunawashukuru sana wenzetu wa Vodacom Tanzania. Mwaka 2017 kilianzishwa hii kampeni, ilikuwa ni mradi kwa ajili ya kutoa huduma za dharura kwa kina mama wajawazito. Zilianza wilaya mbili za Sengerema na Buchosa katika mkoa wa Mwanza, na baadaye ilienda katika halmashauri ya Shinyanga vijijini na baadaye mkoa mzima wa Shinyanga. Na ndio maana Mheshimiwa Zainab Telack yuko hapa, alisimamia kikamilifu wakati alipokuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Afya tulijiridhisha na kuona kuwa mfumo huu wa mMAMA unafaa kuwekwa katika mipango mizima ya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunawashukuru sana Vodacom kwa uamuzi wao wa kuongeza mikoa 14 na sasa mfumo huu utatekelezwa katika mikoa 15. Mheshimiwa Rais, na sisi umetuwezesha Tunataraji sekta ya afya kupata dola milioni 200 mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo tumeweka mikoa itakayobaki pamoja na Zanzibar. Katika ile milioni 200 Zanzibar watapata asilimia yao katika zile fedha. Kwa hiyo mikoa inayobaki yote tutaweza kwenda kutekeleza mfumo huu wa mMAMA. Mheshimiwa Rais, jambo ambalo tunataka kulieleza, changamoto za ujauzito na kujifungua zinajulikana na zinaweza kutathminiwa na kufuatiliwa kabla. Baadhi ya changamoto kama alivyosema MC Baby Kabaye hazitarajiwi na zinaweza kutokea wakati wowote. Inatia moyo sana kuona wenzetu wa sekta ya habari na mawasiliano wakiweza kuwataka wadau wao kupitia Vodacom Foundation kuja pia na mfumo wa kitaifa ambao tutakuwa na waratibu wa call center waliopata mafunzo. Mheshimiwa Rais, waratibu hawa pia tumewapa mafunzo jinsi ya kumhudumia mama mjamzito wakati tunamsafirisha kumpeleka katika kituo cha kutoa huduma za afya. Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja la mwisho kabla sijamwalika Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo. Mwaka huu Wizara ya Afya kwa kushirikia na Tanzania National Bureau of Statistics tunafanya ya kitaifa kuhusu hali ya afya pamoja na demografia nchini. Mwaka 2015-16 vifo vya kina mama wajawazito vilikuwa vinakadiriwa vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000. Ukipiga mahesabu ni kama vifo 11,000 vya wajawazito kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, habari njema. Tathmini inaendelea. Tutazindua matokeo ya kitaifa ya hali ya afya na demografia mwezi Oktoba 2022. Taarifa zinaonekana, Mheshimiwa Rais, mchango uliotoa katika sekta ya afya ya mama na mtoto unakwenda kupunguza vifo vya wajawazito kuwa chini ya 5,000 kutoka vifo 11,000 na mwaka 2016. Mheshimiwa Rais, kwa upande pia wa vifo vya watoto wachanga, takwimu za awali zinaonyesha kwamba tutaweza kupunguza vifo hivi kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja ambacho ni mkoa wa Shinyanga tunawapongeza sana, kama ilivyoelezwa, wameweka katika bajeti yao fedha za dharura kwa ajili ya kuwasafirisha kina mama wajawazito ili kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu. Na Mheshimiwa Rais, sisi tumeona kabisa huduma za rufaa tukizitumia kikamilifu tutaweza pia kuokoa maisha ya kina mama wajawazito, kwa sababu ni 9% tu ya vituo vya afya vinavyotoa huduma za usafiri wa dharura. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kukuahidi kwamba sekta ya afya haitakuangusha. Tutatekeleza kikamilifu majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya kina mama wajawazito. Na kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais, mama mjamzito anapokwenda katika kituo cha afya, tunataka kuhakikisha anapata huduma zote timilifu za uzazi wakati wa ujauzito, wakati wa uchungu, wakati wa kujifungua na wakati wa baada ya kujifungua. Nitoe mfano mmoja. Mama ameenda kwenye kituo cha afya, anatakiwa kupimwa wingi wa damu, anatakiwa kupimwa mkojo ili tuone kama kuna maambukizi au labda kuna protini iko juu. Anatakiwa kufanyiwa blood pressure. Mheshimiwa Rais, ndio maana tunasema tunaondoka kwenye bora huduma, tunataka ubora wa huduma. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema kwamba Wizara ya Afya imejipanga kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Vodacom Foundation pamoja Vodacom, Vodafone, Vodacom, Touch Foundation na Pathfinder pamoja na wadau wengine wa maendeleo katika kuhakikisha mfumo huu kama nilivyosema unafika na unatumika nchi nzima. Lakini nimeongea pia na Vodacom, Mheshimiwa Rais, juzi umeeleza changamoto ya upatikanaji wa dawa MSD. Kwa hiyo Vodacom wamenihakikishia tunaweza tukatengeneza mfumo ambao tunaiona dawa toka ilipoagizwa huko ilikotoka mpaka inaingia MSD. Inapofika MSD Tutaitrace ile dawa imekwenda katika hospitali gani, katika zahanati gani, katika kituo cha afya kipi. Lakini Mheshimiwa Rais, tutakwenda kwenye zahanati, tutaangalia dawa hii amepewa mgonjwa nani. Mheshimiwa Rais, unatupa fedha nyingi sana za dawa, haijapata tokea. Tumeshapokea zaidi ya bilioni 200 za dawa, lakini dawa ukienda kwenye, ziko kwenye makaratasi, kwa wananchi hakuna dawa. Vodacom wako tayari kushirikiana na Wizara ya Afya. Tunakwenda kuangazisha mfumo wa kufuatilia dawa toka tunaiagiza mpaka mtumiaji wa mwisho. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, lakini pia nawashukuru Vodacom na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwa kuonyesha mchango wa sekta nyingine katika kuboresha huduma za afya, hususan huduma ya afya ya mama na mtoto. Na Mheshimiwa Rais, mimi niseme upele umepata mkunaji. Linapokuja suala la afya ya mama na mtoto, sitakuwa na wala sitamuonea aibu mtumishi wowote wa sekta ya afya ambaye hatatimiza wajibu wake kikamilifu kuhakikisha tunaokoa maisha ya kina mama wajawazito na watoto. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Kazi yako nzuri kwa Watanzania inaonekana, lakini kubwa umeokoa maisha. Maana yake Mwenyezi Mungu atakupa baraka na rehema katika utendaji wako na utekelezaji wa majukumu yako. Amesema Vodacom, Tanzania, Afrika, mtoto akizaliwa ni furaha. It is a celebration. Mheshimiwa Rais, vifo vitokanavyo na uzazi tunaweza kuvizuia. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.